Karibu katika habari za kitaifa na sura ya Tanzania leo siku ya 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imewaita viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa ili wazungumzie utekelezaji wa sheria zinazosimamiwa na ofisi hiyo. Taarifa ya ofisi hiyo kwa makatibu wakuu wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu imeeleza kuwa kikao hicho cha viongozi wakuu na msajili wa vyama vya siasa kitafanyika Oktoba 2 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya naibu msajili wa vyama vya siasa Sisti Nyahoza, kikao hicho kitaanza saa 2 asubuhi na kwamba kitaanza mapema kwa kuwa Ijumaa ni siku ya ibada. Jeshi la polisi mkoani Njombe linawashikilia watu 4 wakiwemo makada watatu wa CHADEMA kwa tuhuma za mauaji ya Emmanuel Mlelwa, mwenyekiti wa wanafunzi wa vyuo vikuu UVCCM Iringa. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Issa amesema Tadei Mwanyika, mgombea udiwani kata ya Utalingolo, alikiri kuwa na marehemu na simu ilionyesha alikuwa mtu wa mwisho kuongea naye. Gari la George Sanga, mgombea udiwani CHADEMA, ndilo lilitumika kuwabeba watu hao na marehemu. Mtuhumiwa mwingine ni Optatus Mkwera, katibu mwenezi wa CHADEMA, ambaye kwa mujibu wa maelezo yake ameonekana kushiriki mauaji, na mwingine ni Goodluck Mfuse anayejishughulisha na udalali wa magari. Mwili wa Emmanuel ulikutwa eneo la bwawa la maji Kibena na alipotea tangu Septemba 20. Aidha, gari la George Sanga Mwanyika lilikutwa na mkanda wa kiunoni wa marehemu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imevionya vyama vya siasa kutovunja sheria za nchi kwa kisingizio cha kampeni za uchaguzi, kwani kuwa katika kipindi cha kampeni haimaanishi kuwa sheria zingine ziko likizo. Kauli hiyo imetolewa leo mjini Vwawa mkoani Songwe na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Asina Omari wakati wa mkutano wake na wadau wa uchaguzi mkoani hapo, penye lengo la kutoa elimu ya wapiga kura ili kufanikisha uchaguzi mkuu ujao wa rais, wa bunge na madiwani. Alisema lengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na serikali ni kuhakikisha nchi inafanikisha uchaguzi ulio wa haki na wazi, huku nchi ikiendelea kuwa salama na yenye utulivu, na hivyo haitakubalika mtu ama kikundi kitakachohatarisha usalama wa nchi kwa kisingizio chochote akaachwa. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala amewataka viongozi wakiwemo watendaji, wenye viti wa mitaa pamoja na wananchi wa maeneo ya mipakani kushirikiana kwa karibu na kamati ya ulinzi na usalama katika kudhibiti wahamiaji haramu wanaoweza kutumia kipindi hiki cha uchaguzi kuingia nchini na kuvuruga amani ya Watanzania. Dr. Makakala ameyasema hayo wakati wa ziara yake aliyoifanya ya kutembelea mipaka ya Tanzania na Kenya iliyopo mkoani Arusha, ambapo amesema jeshi la uhamiaji limechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha hakuna wageni kutoka nje wanaopata nafasi ya kuvuruga uchaguzi.
Kila kata tumetoa na maafisa kata wa uhamiaji wanatembelea vijiji mbalimbali kuweza kutoa elimu ya uraia pamoja kwamba na elimu ya madhara ya uhamiaji haramu. Lakini pia tunashirikiana kama vile mnavyoona maafisa kata, watendaji pamoja na wenyekiti wa vijiji. Kwa hiyo sehemu zote ambazo tunasema kwamba mipaka yetu ni mipana sana, kwa sisi jinsi ambavyo tunasema kama chombo cha ulinzi na usalama hatuwezi kufanya kazi peke yetu, inabidi kuhamasisha wananchi na wenyewe wawe walinzi wa kuweza kulinda mipaka yetu na kuhakikisha nchi yetu ipo salama.
Mwalimu Majogolo Ngwalali mwenye umri wa miaka 36 wa shule ya sekondari Kiagata Butiama mkoani Mara, aliyejeruhiwa na mwanafunzi wa kidato cha tatu akiwa kazini, ameishukuru taasisi ya MOI kwa kumpatia matibabu mazuri kwa wakati. Akizungumza baada ya kuruhusiwa kutoka MOI, Mwalimu Majogolo amewashukuru wahudumu wa afya wote kwa kumpa huduma bora, kwa sasa anaendelea vizuri.
Nashukuru nilipokuja hapa MOI tarehe 24 nilipata huduma kwa kweli kwa wakati. Kwa sababu nianzie siku ile ile nilipofika wakanipiga x-ray, lakini baadaye wakanipeleka theater siku ile ya tarehe 24. Mpaka saa hizi najisikia niko vizuri. Kwa kweli niseme walinihudumia vizuri. Lakini pia wa kituo cha afya Kiagata pale mkoani Musoma, nawashukuru wote kwa ujumla. Lakini pia nishukuru tu halmashauri yangu ambayo ni ya Butiama, so ndio alinisafisha kwa haraka haraka pia.
Waandishi wa Mwananchi Communication Limited wameshinda tuzo za umahiri wa habari nchini. Tuzo hizo zimetolewa jana jijini Tanga na mwandishi Halili Letea ameibuka mshindi wa jumla wa tuzo hizo.
Mwananchi Communication Limited kwa kunimotivate na kuweza kufika hapa leo. Yaani ni mwaka wangu wa tatu tu kwenye journalism na achievement. Lakini pia nashukuru MCT na wenzangu wote Pia ni hiyo motivation kwa young journalist kuipenda kazi yao na kufanya kazi nzuri.
Gwiji wa kupiga gitaa la solo Saidi Mabera amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Imeelezwa kuwa Mabera amefariki baada ya kuugua kwa muda wa zaidi ya miezi miwili. Mabera alifahamika zaidi kupitia bendi ya muziki wa dansi ya Msondo Ngoma aliyojiunga nayo tangu mwaka 1973 na ameweka rekodi ya kudumu katika bendi hiyo bila kuhama. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia ya marehemu, msiba uko nyumbani kwao Goba jijini Dar es Salaam. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.